Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, umeweza na kuendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana huwa ninakukumbusha baraka ya kwanza ni kubarikiwa na huo uhai ambao uko nao. Hata kama unaweza kuwa umeamka unaumwa, hata kama unaweza kuwa umeamka ukipitia changamoto za aina gani, maybe unaangalia mbele unashindwa, mimi itakuwa namna gani? Maisha yangu yatakuwa namna gani? Kutakuwa haje? Lakini Mwenyezi Mungu anajua vile ambavyo kutakuwa. Kesho yako ni kubwa kuliko hiyo jana. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Karibu kwa leo tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Basi ndugu na dada wapenzi watazamaji wa Undugu TV, siku ya leo na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo, pia mimi si jambo. Ni Pastor Ruth Sammy kutoka Kiuma. Siku ya leo ningependa kuleta neno la Mungu, neno la Mungu ambayo litatusaidia sana, linainua kiroho na linatuongoza na mambo mengine mengi. Basi tunasoma hilo neno katika kitabu cha Yeremia, ni sura ya 31 kuanzia mstari wa 15 hadi 17. Neno linasema hivi: Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi, zuia sauti yako, usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Tuombe. Mungu Baba, katika jina lako takatifu, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakuinua, ni kwa maana ni wewe Mungu uishie milele. Kwa wakati huu ni wakati wa neno lako, na unaowadia tutapata kusemezana na ndugu wapenzi watazamaji. Naomba ukanisaidie, naomba pia ukaweze kuwasaidia, naomba ukaweze kutuongoza. Iwapo ni mwanzo kuona tamati, tuweze kusema ni asante. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Kulingana na vile nimesoma katika kitabu cha Yeremia, mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa na Mungu akiwa tu kijana mdogo. Alikuwa karibu na umri wa miaka 15, na Mungu alimuita na akamwambia mambo mengi atamtuma kwayo. Na katika ujumbe wa unabii ule ametumana siku ya leo, ndio ningependa kusema lengo letu siku ya leo ni kuweka tumaini letu kwa Mungu. Yaani kuweka tumaini lako kwa Mungu. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa maana watu wanao matumaini mengi. Kuna penye mahali tofauti tofauti wanachagua kuweka tumaini na imani yao. Lakini siku ya leo ninakuomba ili uweze kuweka tumaini lako kwa Mungu.
Hii neno tunasema siku ya leo ni unabii ambao uliweza kutolewa wakati wana wa Israeli walipokuweko nchi ya utumwa. Walimaliza tu mwendo wao wa kukaa pale, na Mungu akanena na Yeremia akamwambia, enenda uambie kuna sauti inasikika. Na akamwambia hiyo sauti inasikika ni sauti ya kilio chao, kwani walipokuwa katika nchi ya utumwa waliweza kukumbana na mateso mbalimbali. Wengine walikuwa wanalia, wengine walikuwa wagonjwa, hakuna aliyekuwa anawajali, wengine walikuwa wanachapwa. Kwa hivyo ikawa ni kilio hapa na pale. Kwa hivyo Mungu akatuma Yeremia akamwambia, sasa wenye wameweka tumaini lao wakati umefika. Ni kwa maana kulikuwa na wengine wengi wao walikuwa wanaomba sana na hawakupoteza imani yao kwa Mungu wao, na wakazidi kuomba sana. Basi Mungu akamwambia Yeremia aende awaambie kilio chao sasa kimefikia mwisho, na watarudi sasa kwa nchi yao, na wana wa Israeli watavuka mpaka waende nchi yao. Tunaposema hayo, vile vile ni unabii ambao uliweza kutimia katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18. Hapo maandiko yanasema sauti ilisikika Rama, Rakeli akililia watoto wake, na watoto wake vile hawakuweko, alisema hataki faraja yeyote, kwa maana watoto washaenda. Na ni utimilifu wa unabii wa Yeremia, na alikuwa anatabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa maana Yesu alipozaliwa, Mfalme Herode aliweza kutoa amri, kwa sababu alisikia kuna mfalme alizaliwa, akatoa amri ili watoto wote wauawe walio chini ya miaka 2, na watoto wakauawa. Lengo yake ilikuwa aweze kumuua Yesu, lakini Mungu alikuwa amemtokea mtumishi wa Mungu Yusufu ili aweze kuondoka pamoja na mama mtoto ili waweze kuenda nchi ya Misri, kwa maana Herode anatafuta mtoto amuue. Lakini nilikuwa nasema nini? Alikuwa anatabiri. Hiki kilio kiliweza kusikika kwa sababu huo wakati walikuwa wanatafuta kumuua Yesu hawakumpata, lakini watoto wengi waliuawa na watu walilia, na hakika ule unabii ukatimia ya kwamba kilio kilitokea kwa wingi. Ninataka kusema nini? Kwa kipindi kile tuko nacho ni kipindi cha Christmas. Na kama vile watoto waliuawa huo wakati, ndivyo hata siku hizi watoto wanaweza uawa na pia watu wanaweza uawa. Ingawaje Mungu aliongea na wana wa Israeli kwa huo nabii akiwaambia, suieni midomo yenu isilie, fungeni isilie, pia macho yenu yasitoe machozi. Aliwaambia hivyo kwa sababu imefikia mwisho kilio chao na machozi yao. Sasa hapa tunaona katika kitabu hiki cha Agano Jipya ambao ni Mathayo 2:18, tunaona tayari watoto wameuawa. Kilio kile kilitabiriwa sasa kiko, watu wanalia, mpaka mmoja wao Rakeli akasema hataki faraja kwa sababu watoto washaaga. Hivi leo nakuomba ndugu mpenzi mtazamaji, fikiria tena na tena. Ni ujumbe umetumwa kutoka juu mbinguni. Sauti ya Mungu inasema hivi: ebu uzuie kinywa chako usiye ukalia.
Angalia sana machozi yako, macho yako sorry, yasitoe machozi. Mbona Roho wa Mungu anasema hivi? Huenda ikawa kuna watu wamepanga kuenda kukutendea jambo ambayo ni ngumu na jambo ambayo linaenda hakika kukufanya ulie. Tafadhali hebu ujiulize mara nyingi sana, ni jambo gani ili huenda ikawa limepangwa na shetani inifanye nilie, inifanye hata macho yangu yatoe machozi, na ni mambo yapi isipokuwa yale shetani amepanga? Shetani huo wakati alikuwa Herodi na aliweza kuua watoto. Herodi wa leo ni shetani. Na kama sana msimu huu wa Christmas, na kuomba mpenzi mtazamaji, tafadhali uende ikawa kuna mpango umepangwa uko kuzimu ili uondoe mume wako, simama imara sasa na umtumainia Mungu, kwa maana lengo yetu ilikuwa ni kumtumainia Mungu wetu. Simama imara na umtumainia Mungu, na utamke hakuna kifo, na utamke hakuna kulia, na sitaweza kulia kama vile wamelia, na uombe na umwambie shetani, enough is enough, hautachukua. Huenda ikawa amepanga hata kuchukua watoto wako, anaweza kuwachukua kwa kuwaua, anaweza kuwachukua kwa kuwaambukiza mambo mabaya. Ni juu yako mpenzi mtazamaji, ukiwa ni watoto, ikiwa ni watoto, simama imara na useme watoto wangu hawataenda kuuawa na sitamwaga machozi, kwa sababu Mungu ashasema mimi nitasimama imara, nitakutumainia Mungu, na hakika Mungu simama na watoto wangu. Na ikiwa hata wamepanga kazi yako iweze kuisha, simama imara na useme nimemtumainia Mungu. Hata ikiwa ni wachawi wamepanga kumaliza kazi yako, wamepanga kumaliza ndoa yako, wamepanga hata kumaliza hata watoto wako, chochote kile kimepangwa kikufanye ulie, ni wakati wako kuweka tumaini lako kwa Mungu na kumwambia Mungu, nisaidie, sikia kilio changu. Afadhali kumulilia Mungu kuliko kulilia wanadamu. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, na waomba kwa sababu Herodi yuko kazini ambaye ni shetani, tujue kabisa imetangazwa na imenenwa, tuweke tumaini kwa Mungu. Imetangazwa vile vile na imenenwa kuzimu ya kwamba lazima utalia. Chagua, utachagua gani? Ni uweke tumaini lako kwa Mungu, ndiye usiye yale yakatimia kwako, ama utazidi tu kuendelea na kutumainia shetani na mahanjendi wake. Basi na hiyo ni neno la Mungu linatuhimiza tutoke katika dhambi na tumtumaini Mungu na tumkubali Yesu Kristo ambaye atazidisha tumaini letu la kumtumainia Mungu. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tunajua kwa hiyo hayo majina matatu ni jina moja, ambaye Mungu umesikia na umeona. Nilipokuwa nikisimama kwa wapendwa watazamaji, wamepata kusikia ya kwamba wasuie kilio chao, vinywa vyao na hata masikio yao yasimwage machozi. Mungu Mwenyezi, tusaidie, ukatuongoze na tusikie kutoka kwa Roho wa Mungu, na tuzidi kuweka tumaini lako. Wambarikie watumishi wako, hakika ukaweze kuwainua kiwango kwenda kile kingine. Na Mungu Mwenyezi, kwa ajili ya mahitaji yao, kwa ajili ya nchi yetu, na kwa wakati kama huu mzima wa Christmas unao mambo mengi mabaya, Bwana, wasaidie watumishi wako wapendwa kuweka tumaini lao kwa huyu Mungu ambaye anawajulisha mambo kabla hayajatendeka. Mungu wetu, tusaidie na utuongoze. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bye bye.
Kuweka tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa Mungu ataweza na kugeuza kilio chetu kuwa ni furaha. Haijalishi kilio kinaweza kuwa kwa wakati wa usiku, lakini asubuhi yake kingeuke na kuwa ni furaha. Mtazamaji wangu, endelea na kuweka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu. Endelea na kumtumainia, ukijua ya kwamba yale yote ambayo unaweza kuwa uliyapitia, unaweza kuwa unayapitia hata kwa sasa, maumivu katika mwili wako, unaweza kuwa mahali ulipo kwa sasa ukitutazama, uko katika hospitali, unajiuliza haya ninayapitia kwa sababu gani? Unaweza kuwa hata uko kwako unajiuliza, nitamaliza mwaka nikiwa hivi, mimi ni wa kuinuliwa. Unaona ni kama umekuwa mzigo kwa wengine. Mungu anakufikiria. Mungu anakufikiria mema. Mungu anakujali. Mungu yuko karibu nawe. Mungu katika hayo mapito, katika hiyo safari, Mungu anatembea pamoja nawe. Mungu hajakuachilia. Tuendelee na kuweka tumaini letu kwake, maana anatufikiria na furaha itaweza na kuonekana. Hata kama tumeweza kupitia magumu ya aina gani, hata kama mwaka umekuwa namna gani, amka na ujitamkie baraka. Jiongelele, omba na utamke baraka hata katika familia yako. Na ukiendelea na kuweka tumaini lako mbele za Mwenyezi Mungu, utaweza kuona majibu mema, utaweza na kuona akikutendea. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akulinde. Endelea na kutuma ujumbe wako, ukiendelea na kutuambia mahali popote pale huwa unatupata ukiwa. Na hata kama ni maombi, andika maombi yako, tutaweza na kuzidi na kuendelea na kukuombea. Bye bye.